Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, karibu na asante kwa kuweza kunipa macho na masikio ya kuweza kusikiliza taarifa hii kutoka hapa Winner Media. E bana, asante za nguvu kwako wewe ambaye tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao wanapata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote ulipo duniani. Na kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua kwamba hujapitwa na mengi, bali umeweza kufika katika wakati sahihi kabisa. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta kwingine, unakuwa zinakufikia hapa hapa Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kama hicho, bonyeza neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Asante na karibu, naendelea kubakia na sisi Winner Media. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha klabu ya Young African, mabingwa wa tetezi wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Hapa nazungumza si kombe lingine bali ni NBC Premier League. Au unafahamu kwamba sasa hivi mambo unaweza kuzungumzia kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara na wanakuwa wanaendeleza kile ambacho walichokifanya msimu uliopita. Kuwa unbeaten sio swala dogo, ni swala kuweza kupongezwa kwa mechi ya 47 kutoweza kufungwa. Unaweza kuona namna gani ambavyo kikosi hiki kiko bora kweli kweli, na ni kikosi ambacho kinavutia wachezaji wengi kuweza kucheza kwa sasa. Kumbuka kikosi cha klabu ya Yanga kimesheheni majina makubwa tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti barani Afrika, ikiweza kufikia malengo yao ya kuweza kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Wanasubiri tu ratiba kuweza kupangwa ya makundi kuweza kuona namna gani ambavyo itakavyoweza kuwasaidia kuweza kufikia kile ambacho wanakihitaji. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na dirisha dogo la usajili ndio kitu ambacho kinachofuata. Kuna wachezaji ambao huenda wakapisha na wengine wakaweza kuja kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hili ni swala ambalo sasa hivi ndio linaloweza kujadiliwa kuhusiana na maboresho ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa unaambiwa Yanga dirisha dogo la usajili wanaleta mashine nyingine ya nguvu kweli kweli. Unaambiwa ni winga wa kazi anakuja Yanga. Unaona bana, winga wa pembeni wa kimataifa wa Uganda anaitwa ALLAN OKELLO. Huyu ni kijana ambaye ni chipukizi bado analipa kabisa. Winga wa pembeni wa kimataifa wa Uganda ALLAN OKELLO ameweka wazi kuwa tayari kujiunga na Yanga endapo viongozi wa timu hiyo watakuwa tayari kuhitaji saini yake na kufanya mazungumzo kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Mchezaji mwenyewe huyu mapema kabisa unasikia taarifa hii anakuambia kwamba kama Yanga wakihitaji. Sasa Okello mwenye umri wa miaka 22 ni moja kati ya wachezaji bora chipukizi kutoka nchini Uganda mwenye uwezo mkubwa wa kutumia mguu wa kushoto ambaye amewahi kutamba na kikosi cha timu ya taifa cha vijana chini ya umri wa miaka 17 akiwa katika kizazi kimoja na Kevin John anayekipiga KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Kwa sasa winga huyo anakipiga kwa mkopo katika klabu ya KCCA ya Uganda akitokea klabu ya Paradou AC inayoshiriki ligi kuu ya nchini Algeria. Unaona bana. Sasa unaambiwa kwamba mchezaji huyu raia wa Uganda moja kwa moja kutoka nchini Uganda, Okello aliweka wazi kuwa tayari yuko tayari kuweza kujiunga na klabu ya Yanga endapo watahitaji huduma yake na watafuata taratibu zote za usajili, huku akiweka wazi kuwa tayari Yanga ni moja ya timu za ndoto zake, ni timu kubwa pia. Pia akaweza kuisifia na kusema kwamba Yanga ni timu kubwa na bora kwa sasa Afrika Mashariki, jambo ambalo wachezaji wengi wanatamani kucheza kwenye timu hiyo. Bila kupepesa macho, akaendelea kuweza kuimwagia sifa Yanga akasema kwamba Yanga ni moja kati ya timu kubwa na nzuri kwa sasa katika ukanda wetu, hivyo ni ndoto kwa wachezaji wengi kucheza. Kwa upande wangu siwezi kusema kuwa kama Yanga watanihitaji basi nitakataa, sio kweli. Kama Yanga wao watakuwa wanahitaji basi wanatakiwa kufuata taratibu, na kama watakamilisha mimi nitakuwa tayari kuweza Kujiunga nao. Hii ni kauli ya kijana huyo, huku akimalizia kusema kwamba kuhusu mimi kuwa kwenye mazungumzo na viongozi wa Yanga ni ngumu kuweza kulizungumzia kwa sasa, kwani nje ya utaratibu wa maadili yangu nikiwa kama mchezaji, nikiwa na mkataba na timu nyingine, nadhani lipo wazi. Huku Yanga sasa unaambiwa taarifa za ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo vyao vinavyoaminika, unaambiwa kwamba huko kijana wakati anaisifia timu hiyo basi unaambiwa mabosi wameshaweza kumalizana naye, kinachosubiriwa tu ni dirisha dogo la usajili litakapoweza kufunguliwa waweze kumchukua kijana huyu. Sifa ya kijana huyu anaweza kucheza winga zote mbili na pia anaweza kutumika kama namba 10. Kwa hiyo unapokuwa ukimkosa Faisal, ukimkosa mtu kama Aziz Ki, basi unaweza ukampata kijana huyu ambaye anafahamika kwa jina la ALLAN Okello.